Na maendeleo barani Afrika kupitia ushirikiano na wawekezaji wa taifa hilo ili kuunda nafasi za kazi na kuimarisha uchumi. Rais Ruto, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Muungano wa Afrika ya kuangazia mabadiliko ya hali ya anga, alisema hayo katika kongamano la Korea Africa Summit, ambapo alisema nchi za Afrika zina vijana wengi wenye ujuzi, mashamba makubwa na pia vilevile madini ambayo uwezo wake haujatumika vikamilifu. Mataifa ya Afrika yamelenga masuala ya sayansi na teknolojia na afya, amani na usalama pamoja na suala la utoshelevu wa chakula kama nyanja za ushirikiano na Korea Kusini.
Together, Korea and Africa can address the challenges of climate change while pursuing economic development in a manner that respects and upholds our environmental obligations. Initiatives that promote green growth and sustainable practice within African countries are absolutely vital, and Korea's partnership cannot be overstated. Additionally, it is my hope that we shall also make progress in deliberating about peace and security, as stability is the foundation of prosperity. Africa's Agenda 2063 underscores a peaceful, secure continent as a prerequisite for economic development. As a champion for institutional reforms within the Africa Union, I believe that there exists a unique and historic opportunity for Korea to partner with us in this singularly important endeavor.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine hasa kuhusiana na makadirio ya bajeti.